Movie inaanza na bwana mmoja anaitwa Philip Miller ambaye huyu jamaa alikuwa amebaki duniani peke yake yani. Kiufupi ni kwamba alikuwa anamiliki dunia yeye mwenyewe, kwa sababu duniani kote kuna kirusi alitokea ambaye aliua watu wote, na jamaa akawa anaendesha anazunguka Marekani nzima kutafuta watu, ambapo hakukuta mtu hata mmoja. Na jamaa baada ya kuzunguka Marekani yote ikabidi arudi mjini kwao, mji unaitwa Tucson. Akawa ameandika mabango yote kwamba Alive Tucson, kwamba mimi nipo ninaishi Tucson. Kama kutakuwa kuna mtu ambaye ameona hilo bango aweze kumuona mshikaji na kwenda kuonana naye huko Tucson. Jamaa akaenda kwenye geto lake nini, akakusanya vitu anavyovitaka na akaenda moja kwa moja mpaka eneo fulani hivi la kishua, yani kama Masaki fulani hivi. Akachagua mjumba mmoja hivi wa kishua kinoma, akaanza kuishi humo. Jamaa alikuwa ameiba picha nini, vitu kibao ambavyo akavileta kwenye hii nyumba, na aliiba kapeti kutoka Ikulu ambalo pia akalichukua akalileta kwenye hii nyumba. Jamaa aliiba vitu vingi sana kutoka kwenye nyumba za watu nini, ambavyo vyote akavileta kwenye nyumba yake mpya. Na kila jamaa alipoenda kulala akaomba kwamba Mungu, naomba unisamehe kwa sababu nina masturbate sana, yani ninajichua kinyama, ila ninakuomba unionyeshe hata mwanamke mmoja angalau niache hii dhambi. Jamaa alichukua tu magari yoyote anayotaka yeye kuendesha na akachukua bastola, akienda dukani anavunja kioo na bastola, alafu anaingia. Kwa sababu jamaa alikuwa peke yake duniani, hakuanza kujali tena. Akawa anafanya kitu chochote anachoamua yeye kukifanya. Akawa anatembea na kichupi tu, akiingia supermarket anachukua vitu tu ovyo ovyo, hajali vimepangika vizuri au la. Na mwamba alichukua movie kibao za X yani. Na michezo yake ya kujifurahisha ilikuwa ni kuvunja vunja vitu, anachukua gari analisukuma linaenda linagonga gari jingine linalipuka, na hicho ndo kilimfanya jamaa ajisikie raha sana, aone kwamba anaishi. Baada ya kukaa mwezi mmoja yani, jamaa akaanza kupagawa. Lakini kibaya zaidi ni kwamba siku yake ya birthday yake alikuwa peke yake. Lile jambo lilimtesa sana rohoni kwake na aliumia kinoma yani. Aliwakumbuka ndugu zake, mama yake na kila mtu aliyesherehekea birthday yake hapo nyuma. Lakini sini inahamia miezi 5 baadaye. Oya, lile jumba lake la kifahari mwanangu jamaa alilolichagua likawa limebadilika kuwa jalala. Kumejazwa matakataka ya kila aina. Yaani mshikaji alikuwa hatupi takataka nje hata siku moja. Sijui machupa ya maji, machupa ya pombe, sijui mavitu kibao yani. Kwa sababu mshikaji aliona hamna namna tena, hamna maana ya kufanya usafi yani. Na mwamba alikuwa hajaoga kwa siku nyingi sana. Na kwa sababu ya uchafu mwingi mle ndani, nyumba ikaacha kutoa maji rafiki. Na akawa hawezi kwenda chooni kwa sababu kulikuwa kumezibwa na machupa kibao. Sasa ikabidi achukue ubao nini pale kwenye pool pale, ule ubao wa kurukia kwenye maji, akautoboa nini, ndo akaufanya uwe choo chake. Yani swimming pool ndo choo yani. Na akachukua lile swimming pool la watoto lile la plastiki, akalijaza pombe humo za kutosha, na ndo ikawa sehemu anayooga eti. Alafu anaweka mpira nini, anakunywa mle mle. Jamaa alikuwa mchafu huyu. Siku moja sasa akiwa ameenda baa, mshikaji akawa amechukua mipira mingi sana ambayo akawa amechora sura za watu na akawa anaongea nao kama washikaji zake sasa, angalau kitu fulani hivi cha kumpa furaha. Siku moja usiku bwana, akamchukua mshikaji mmoja, yani ule mpira mmoja ambao ameupa jina Gary, akaenda nao moja kwa moja mpaka kwenye duka la nguo, ambako huko kwenye duka la nguo kulikuwa kuna mdoli mmoja ambaye jamaa alikuwa anamchukulia kama mpenzi wake, lakini kwa bahati mbaya akamvunja mkono, na roho ilimuuma sana baada ya kuvunja mkono wa yule mwanamke rafiki yangu. Na hapo ndipo alipoamua kwenda kujiua. Akaenda moja kwa moja mpaka milimani huko, akaandika kwenye jiwe moja kwamba RIP Phil, umezaliwa mwaka 1980 na umefariki Novemba mwaka 2021. Akawaambia marafiki zake, yani ile mipira, kwamba ninaamini mtanikumbuka na mimi nitawakumbuka huko niendako. Baadaye akaingia kwenye gari, akaanza kukimbiza gari kwa spidi ya ajabu sana ili aende akagonge mwamba na afe hapo hapo. Lakini ile kabla tu hajagonga, akaona moshi kwa mbali, akasimama haraka na kuangalia vizuri, akaona moshi unatokea upande wa pili wa mlima. Akaingia kwenye gari na kuanza kuendesha kwa spidi kweli kuufuata ule moshi. Na alipofika hapo akakutana na tela na gari ndogo. Alafu sasa akafurahi na kushtuka baada ya kuona bra mwana. Alikuwa hajaiona bra kwa miaka mingi sana na alikuwa anatamani sana. Jamaa akaichukua ile bra na kuanza kuinusa. Ile ameinusa tu kwa furaha akazimia pale pale. Lakini alivyoamka sasa akakutana uso kwa uso na mwanamke mmoja mzuri sana. Na yule mwanamke akamwambia, usijali Philip, mimi ndio wako. Na yule mwanamke hapo hapo akamkisi mshikaji. Baada ya hilo kisi, mshikaji akashtuka. Ile anashtuka, kumbe alikuwa anaota bwana. Akakutana na mwanamke mwingine tofauti kabisa na yule aliyemzania bwana. Akamaindi kinyama. Akasema mimi nilikuwa na mwanamke mwingine.
Na Philip sasa hakuwaza tena kuhusu kwamba yeye amepata mtu mwingine ambaye watakuwa wote pamoja duniani. Akawa anamuwaza yule mwanamke mzuri aliyemuona kwenye ndoto yake, sio huyu mwanamke aliyemuona sasa hivi. Na huyu mwanamke alikwenda kwa jina la Carol. Lakini huyu mwanamke akamwambia Philip, mbona kama umeloa hapo mbele, umejikojolea? Muda ule Philip ameanguka, kumbe alikuwa amejikojolea bwana. Lakini akamdanganya Carol kwamba nilikuwa naogelea bwana kwenye pool, ni kwa huku mbele ndo nikaloana. Akati yule mwanamke anaendelea kumlazimisha kwamba umejikojolea, Philip akaanza kumuelezea kwa hasira kwamba hapana, sijajikojolea, sijui nani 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 nini, kibabe yani. Carol ikabidi atoe bastola mwanangu na kumnyoshea. Oya, Philip baada ya kuona bastola pale pale akamwambia kwamba ni kweli bwana, mimi nimejikojolea. Na hapo ndipo akasalimiana na kujitambulisha. Na Carol akamwambia, mimi nilikuwa kwenye timu ya watu waliokuwa wanafanya research ya virusi hivi, lakini wenzangu wote wakafariki, nikabaki mimi. Bango lilivyosema kwamba kuna mtu Tucson huko, nikasema ngoja nimfuate. Na ndo nikafunga safari moja kwa moja nije nione huyu mtu yupo kweli au ameshafariki. Philip hakumfurahia sana Carol, na kwa sababu Carol alikuwa ni mtu wa standard. Kila mara Philip akiongea, Carol alikuwa anamsahihisha Kiingereza chake kwamba hakiko sawa, mara hivi mara vile. Na mshikaji alivyochekesha, wala Carol hakuchekeshwa na hayo maneno yake. Na baadaye sasa wakaamua watoke waende supermarket pamoja. Lakini Carol alimind mshikaji kwamba oya, mbona hauangalii taa? Wewe unavuka tu bila kuangalia taa. Lakini Philip akasema, naangalia taa za nini akati hakuna watu? Lakini Carol akamlazimisha kwamba ni lazima ufuate sheria. Baadaye sasa Philip akabidi asimame, akamwambia haya, nimesimama. Akaangalia kushoto na kulia, baadaye akaendelea na safari. Na walipofika supermarket, jamaa akaenda kupaki sehemu ya vilema. Lakini Carol akamwambia, mbona unapaki sehemu ya kilema? Paki sehemu nyingine. Philip akasema, mbona kuna sehemu kubwa ya kupaki? Mtu akija anaweza akapaki popote, na huku hamna watu sasa hivi. Lakini Carol akaendelea kummind. Jamaa akasema, wanawake nao. Akatoa gari akaenda moja kwa moja akaenda kuvunja mlango wa supermarket. Na muda huo jamaa akamchukua Carol mpaka nyumbani kwake. Lakini Carol akashangaa, wewe unaishije hivi? Nyumba imejaa takataka za kutosha. Jamaa ana swimming pool mawili, moja limejaa mavi, lingine limejaa takataka. I say. Na Carol akamwambia jamaa, mbona umeiba picha za watu, umeiba vitu vingi yani. Jamaa akamjibu kwamba hivi vitu mbona havina mwenyewe. Baada ya ile tour sasa, Philip akamfukuza akamwambia, nenda kwako ukakae kule kwenye campsite yako. Lakini asubuhi mshikaji alivyoamka akamkuta Carol anafanya usafi nyumbani kwake kote, anapanga vitu yani. Ilipofika jioni, mshikaji akaenda kwa washikaji zake kule baa ile mipira ile na kuanza kuambia, ise, mimi nateseka sana. Huyu mwanamke amekuja jana tu, lakini tumekuwa kama mtu na mumewe na anatamani hata kudivorce naye. Asubuhi iliyofuata sasa, Philip akachanganyikiwa zaidi baada ya kumuona Carol amekuja pale na anahamia nyumba ya jirani yake. Kitu kile kilimkera sana. Wewe umekuja kufanya nini hapa? Carol akamwambia, kwani wewe mimi nikihamia hapa kuna shida gani? Au unaogopa nitakuona ukiwa uchi? Chap! Philip akavua suruali yake na kuishusha na kusema, angalia, mimi sikuogopi wewe. Na hapo hapo sasa Carol ndo akaanza kuleta story za reproduction tena. Anasema sasa inatakiwa sisi tuzaliane na tuijaze hii dunia kwa sababu ndo sisi pekee yetu tumebaki. Na Carol akasema yamkini sisi ndio wateule wa Bwana tunaotakiwa kuizalisha na kuijaza dunia. Philip kwa upuuzi wake akasema kwamba oya, hata kama wewe ndiwe mtu wa mwisho duniani kote, mimi siwezi kulala na wewe. Na ni kweli Carol alikuwa ndiye mwanamke wa mwisho duniani. Siku iliyofuata sasa, mshikaji akiwa amekaa kwenye choo chake cha nje pale nini, anamwaga vitu, Carol akaja akamwambia, oya, hebu pambania basi tupate maji, maana maji yamekatika mtaa mzima huu baada ya mambo yako ya ajabu. Tukipata maji tutapanda nyanya. Akatoa nyanya moja akawa anamtamanisha kula, lakini mshikaji wala akawa hana habari. Carol akaondoka kwa akitikisa vikalio vyake. Usiku ulipofika, mshikaji akatoroka akaenda kwenye bustani ya Carol, akachuma nyanya na kuzila ovyo ovyo pale. Na asubuhi sasa Carol alipokuja kwake akamwambia, oya, kwa nini umekula nyanya zangu? Jamaa akaanza kubisha kudadadeki. Na anabisha hapo, ndevu zake zote, mwili wake wote umejaa nyanya. Akati Carol anaondoka, Philip akaona kwamba Carol aliumia wakati anatengeneza bustani. Kile jambo likamuuma kidogo. Kesho yake naye akaenda kuhangaika kuleta maji, lakini akati anasogelea kwa Carol akakuta Carol naye anatengeneza choo cha nje, lakini sasa yeye sio kwenye pool, kwenye mfereji. Na Carol akamwambia Philip kwamba ninadhani sisi sio wateule wa Bwana, lakini sisi ni wasahaulika, tumesahauliwa na dunia. Na akasema ninajua sisi hatuna uwezo wowote wa kuzalisha na kuijaza dunia hii, kwa sababu hata Kuongea vizuri hatuwezi, hata kutengeneza vyoo vyetu vya ndani kwenye hii mijumba ya kifahari hatuwezi. Maneno yale yalimchoma sana Philip. Akaenda moja kwa moja kwenye tanki kubwa. Philip akapambana akaleta maji mpaka mjini huku, na Carol akawa amefurahi sana baada ya mshikaji kupambania maji. Baadaye sasa Carol akamwalika kwa ajili ya dina, na akati wanaendelea kula, Carol akaleta stori za kufanya mapenzi, na muda huo sasa Philip akamwambia, mimi niko tayari kufanya mapenzi na wewe. Lakini kwa mshangao mkubwa Philip akashangaa kumsikia Carol anasema, mimi sitaki kufanya mapenzi kabla hatujaoana. Ile jambo lilimkasirisha sana Philip. Philip akaamua kusepa, lakini baadaye akarudi akaamua kumvalisha pete ya uchumba, na wakawa wamekubaliana kesho kwamba wataenda kuoana kanisani. Sini inayofuata inaonyesha wawili hao wakiwa kanisani wanafunga ndoa. Baada ya kufunga ndoa nini, wanatoka nje, ile mlango wanafungua tu, wanakutana na watu kibao wanawashangilia. Na muda huo sasa Philip anasema, mbona nimefanya makosa na waje Carol wakati wanawake wote hao wapo hapa? Ile anashtuka, kumbe alikuwa ndotoni. Akasema, ah, asante Mungu, kumbe bado usiku. Asubuhi sana Carol akawahi kwenda nyumbani kwa Philip akiwa amebeba chakula kizurizuri yani. Na akaleta idea kwamba Philip, tunatakiwa kuchagua rais wa nchi yetu. Na bila kusita bwana Philip akajichagua yeye kuwa ndio rais wa nchi yao ya Marekani. Wala Carol hakupingana naye. Siku iliyofuata sasa ilikuwa ni siku ya sherehe yao ya harusi, na Carol akawa ametoka kwenda kuandaa vitu kwa ajili ya sherehe yao ya harusi. Lakini mwamba Philip yeye akawa ameenda kuwaaga washikaji zake na kufanya nao michezo, yani anachoma choma vitu ovyo. Akaenda hadi kwa yule mwanamke wake yule mdori kwenda kumwaga kwamba sasa mwenzio ninaingia kwenye majukumu mapya. Baadaye sasa mshikaji akaenda moja kwa moja mpaka kanisani ambako Carol alikuwa tayari ameshafika anamsubiri tu mshikaji. Mshikaji alivyoingia pale, Carol amepamba vitu, ameweka maneno sijui nini na vitu kibao. Na ulipofika muda wa pete sasa, jamaa akawa amesahau hana pete. Kile kitendo kilimuuma sana Carol, akasepa, akasema basi harusi achana nayo, akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Philip ikabidi aende nyumbani kwa Carol, akaenda kugonga mlango, mlango umefungwa, Carol wala hafungue. Ikabidi avunje mlango na kuingia ndani. Alivyoingia ndani alishangaa kuona Carol amepamba nyumba vizuri, amepika keki na mambo kibao. Mwamba ikabidi amfuate Carol na kumwambia, Carol, naomba unisamehe sana kwa yote niliyokufanyia. Mimi sikupendi wewe kabisa na personality yako pia siipendi. Lakini hapo sasa akamuomba tuondoke. Akamchukua Carol mpaka kwenye duka la urembo. Umo ndani alivyoingia akamvalisha pete zote za dhahabu Carol, kidole kikajaa pete. Na hapo ndipo akakubaliana kuwa mume na mke. Na ilipofika usiku sasa, mshikaji akapewa mzigo sasa. Jamaa baada ya kula mzigo, lakini hakufurahia kabisa kwa sababu Carol alikuwa anaongea muda wote yani. Jamaa anakula mzigo huku Carol yeye anaongea. Siku ile asubuhi sasa, Philip akiwa kwenye nyumba yake anacheza mpira ndani. Carol akawa ameingia, Philip akajua hapa maneno mengine haya, huyu mwanamke ataanza kunisema. Lakini kwa surprise, Carol akamjoin naye akaanza kucheza wote. Baadaye wakatoka nje wakaanza kujichoma moto pamoja yani. Wanatengeneza suti ambazo haziingizi moto, wanaanza kujichoma moto. Na wanaendesha bulldozer, wanakanyaga bia. Na wakaenda moja kwa moja mpaka kwenye ule mdori ambaye ndo mpenzi wa Philip. Na hapo sasa Carol akamchukua ule mdori, akamwambia kwa nini unatembea na mume wangu? Akampiga chini na kumkata kata. Mr. Philip hapo sasa akawa amesema da, nampenda sana huyu mwanamke. Akawa ameona kwamba anampenda Carol. Sasa wakati wanarudi nyumbani, tunajua tena uendeshaji wa Philip, nusura agongane na gari. Walishangaa sana kwamba kuna mtu mwingine, na ndani ya ile gari akatokea mwanamke mmoja mrembo sana. Lile jambo likamkasirisha sana Philip, kwa nini nimeoa jana? Tafadhali usisahau kusubscribe.